Bwana, ulisikia taarifa za kufungwa kwa kurasa za mitandao ya kijamii ya USAID, si ndio? Ndio, hii ni ukweli usiopingika na hii ni hatua ya Trump pamoja na mustakabali wa misaada ya Marekani. Kwa mara ya kwanza katika historia, tovuti rasmi ya USAID pamoja na akaunti zake za mitandao ya kijamii zimefungwa ghafla kufikia tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Hatua hii inakuja baada ya utawala wa Trump kutangaza kusitisha shughuli za USAID kwa siku 90, jambo ambalo limeibua maswali kibao. Watu wengi wanajiuliza, je, huu ndio mwisho wa USAID kama ambavyo tumekuwa tukisikia, tumezaliwa, tumeisoma kwenye maandishi na vitabu? Ndio. Tuende kidogo. USAID inasimama badala ya United States Agency for International Development. Ni shirika la Marekani ambalo lilianzishwa mwaka 1961. Wakati huo Tanganyika ndio ilikuwa inapata uhuru kusaidiana na maendeleo ya kimataifa kupitia misaada ya kifedha pamoja na miradi ya kibinadamu. Kupitia USAID, Marekani imekuwa ikitoa mabilioni ya dola kusaidia afya, elimu, kilimo pamoja na miradi ya maendeleo katika mataifa mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini swali la msingi ambalo linabaki, hivi kwa nini Bwana Donald Trump yeye kaamua kusitisha utoaji wa misaada kupitia USAID wakati tunafahamu alikuwa rais wa 45 wa Marekani? Kwa nini hakufanya hivyo akiwa rais wa 45 wa Marekani? Kwa nini kaamua kufanya hivyo baada ya kuwa rais wa 47 wa Marekani? Mbona marais wenzake tokea mwaka 1961 wamekuwa wakiacha USAID ikiendelea kutoa misaada? Kuna maswali mengi sana ambayo pengine majibu yake yanaweza yakawa ni adimu sana kupatikana. Sasa mimi nimewaleteni hapa majibu ya kwa nini Bwana Donald Trump kasema USAID isitishe shughuli zake kwa muda wa siku 90. Kwanza amesema USAID imekuwa ikitumika kama chombo cha ushawishi wa kisiasa kwa kudhamini mashirika ambayo yanafadhili upinzani dhidi ya tawala fulani. Serikali kama za Venezuela, Cuba, Bolivia pamoja na baadhi ya mataifa ya Afrika zimelalamika kwamba USAID imekuwa ikihusika na njama za mabadiliko ya utawala. Lakini pia USAID imekuwa ikituhumiwa kufadhili mapinduzi pamoja na machafuko. USAID imehusishwa na kufadhili harakati za upinzani ambazo zimechochea mapinduzi katika mataifa kama Ukraini, Venezuela pamoja na baadhi ya mapinduzi ambayo yametokea katika bara la Afrika. Lakini pia inatajwa kuwa na uhusiano na makundi ya kigaidi. Kuna ripoti kuwa baadhi ya miradi ya USAID imewahi kufadhili makundi ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja au wa kificho na ugaidi. Mfano, misaada ya USAID kule Syria iliishia kwa waasi waliokuwa na uhusiano na makundi yenye misimamo mikali. Lakini pia USAID imekuwa ikituhumiwa kufadhili ajenda za magharibi. USAID inatajwa kufadhili mashirika ambayo yanapigia debe ajenda za haki za binadamu, demokrasia pamoja na mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo limepingwa vikali na mataifa yenye sera za kiafidhina. Lakini pia inadaiwa kwamba USAID imekuwa ikichepusha misaada kwa faida ya makampuni ya Marekani. Mikataba mingi ya USAID imekuwa ikipewa makampuni ya Marekani badala ya taasisi za ndani za nchi ambazo zimekuwa zikipokea misaada hiyo. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kwamba Bwana Donald Trump kaamua kwamba wasitishe kidogo ili waweze kufanya mambo mengine ya msingi. Sasa jambo hili linakuja baada ya kutokea tu tumeona huyo Bwana Elon Musk ambaye ni bilionea mmiliki wa Tesla pamoja na mtandao wa X, yeye ameita USAID ni taasisi ya kihalifu, yani criminal organization, akidai kwamba inatumika kwa maslahi ya siri badala ya kusaidia watu. Trump naye amekubaliana na Elon Musk na ameashiria uwezekano wa kuifuta kabisa USAID, akisema kuwa walipa kodi wa Marekani hawapaswi kulipia misaada ya nje wakati wa Marekani wenyewe wanateseka. Lakini wahafidhina wengi wa Marekani wanakubaliana na mtazamo huu na wanataka fedha hizo zitumike katika mambo ya taifa la Marekani. Tovuti ya USAID na akaunti za mitandao ya kijamii zimefungwa. Tovuti ya USAID ambayo ilikuwa inafahamika kama usaid.gov pamoja na akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeondolewa hewani kufikia siku ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Hii inaashiria kwamba kusitishwa kwa siku 90 kunaweza kuwa hatua ya mwanzo kuelekea kufutwa kabisa kwa shirika hilo. Kama USAID inarudi, kwa nini kufuta tovuti pamoja na akaunti zake? Je, Trump ameshaamua kuwa USAID imekufa rasmi? Ni maswali mengine ya kujiuliza. Lakini jambo la msingi hapa ni kutazama ni hatari gani kwa mataifa ambayo yamekuwa yakipokea misaada. Mataifa mengi ambayo yanaendelea yanategemea misaada ya USAID kama sekta za afya, elimu pamoja na maendeleo ya jamii. Kukosekana kwa msaada huu kunaweza kuleta mambo gani? Kwanza, Inaweza kusababisha kuporomoka kwa huduma za afya. USAID imekuwa ikifadhili mapambano dhidi ya malaria, ukimwi pamoja na kifua kikuu, lakini inaweza kupungua elimu. Elimu kwa sababu gani? Tunafahamu kumekuwa kuna programu za elimu bila malipo. Programu nyingi za elimu barani Afrika zimekuwa zikipata ufadhili kutoka USAID, lakini pengine athari nyingine ni uchumi kuyumba zaidi, maana miradi mingi ya kilimo pamoja na biashara imekuwa ikitegemea misaada ya USAID, na ni wakati pengine wa mataifa haya kuanza kufikiria namna bora ya kujitegemea. Mataifa kwa sasa hivi yanapaswa kuchukulia hili kama onyo la mapema. Haitoshi kuendelea kutegemea misaada ya Marekani au misaada kutoka taifa lolote lile. Suluhisho ni nini? Kwanza ni kuimarisha uchumi wa ndani. Pili, kuunda sera za kifedha ambazo zinawezesha maendeleo bila kutegemea msaada kutoka nje. Lakini pia kushirikiana na mataifa mengine kuunda mifumo mipya ya kusaidiana. Sasa hizi siku 90 ni siku nyingi sana. Kwa nini? Je, hili ni tangazo la muda mfupi au mwanzo wa miaka 4 ya Bwana Donald Trump bila USAID? Ni swali la msingi. Kama tovuti na mitandao ya kijamii ya USAID imefungwa, huenda uamuzi huu usiwe wa muda mfupi. Je, unafikiri USAID itarudi au hii inaweza ikawa ni historia? Au wewe maswali yako unayojiuliza kwa hivi sasa ni kwamba kama USAID inaweza ikarudi kuendelea kutoa misaada, je, wanaweza wakarudi wakiwa na masharti magumu zaidi kwa wale ambao wanahitaji kuweza kupokea misaada kutoka katika mataifa ya Ulaya Magharibi, hasa Marekani ambaye ndiye mfadhili mkubwa katika hiyo USAID? Ama tutalazimishwa kuingia katika mikataba kama mikataba ambayo ilifanyika kati ya Chifu Mangungu wa Msovero kule, au tunaweza tukajikuta tunalazimishwa sasa na sisi kukubaliana na masharti ambayo watakuja nayo. Kimsingi tunafahamu misaada hii kwa hivi sasa ilikuwa inatakiwa kufanya mataifa mbalimbali kuongeza juhudi katika mataifa yao, lakini tunafahamu misaada mingine iliathiri vibaya sana kwa sababu ilipelekea mataifa mengi kubaki katika kiwango cha kutokuwa na fikra za kujitegemea na badala yake kuwa na fikra za utegemezi. Kwenye baadhi ya maeneo tunafahamu misaada hii haikubadilisha hali, hata maeneo mengine ilikuwa inazorotesha zaidi. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya watu ambao walipewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanasambaza ile misaada katika maeneo mbalimbali walijikuta wao wanajinufaisha na misaada hiyo, wanajenga majengo mazuri ya kukaa wao wenyewe, wanatembelea magari mazuri, na mwisho wa siku ile impact ya USAID ikaonekana kuwa haipo kabisa katika yale malengo ambayo yalitolewa na USAID. Lakini tunafahamu USAID imekuwa na uhusiano wa karibu sana na sera ya Marekani ya mambo ya nje. Wengine wanasema kuiondoa USAID itaathiri sana influence ya Marekani kwenye mataifa mengi ambayo yanaendelea. Labda kama kuna kifaa kingine au kama kuna mpango mwingine ambao unaandaliwa kama mbadala wa USAID. Kwa miaka mingi sana tangu vita ya Vietnam mpaka leo imekuwa ikisemekana kwamba kwa namna fulani USAID imekuwa ikitumika kama mwongozo wa CIA, ambapo wamekuwa wakitumia USAID kwa ajili ya CIA kuchunguza mienendo ya mataifa mbalimbali duniani. Yaani wanajipenyeza kama wanaleta misaada, kwa sababu pindi wanapoleta misaada wamekuwa wakileta pia mpaka rasilimali watu ambazo wanakuja huku, na mwisho wa siku wanasema wao ndio watasimama kama wakurugenzi wa taasisi hiyo ya USAID. Kwa hiyo wanatembea mpaka kwenye vijiji kabisa, ndani kabisa kule, na wanaona maisha ya raia ambao wanaishi kwenye maeneo hayo yakoje, na mwisho wa siku the information zinarudi katika maeneo hayo. Mfano CIA walikichafua na kuleta madhara, USAID watakuja na misaada, lakini pia watakuja kufanya kama kujisafisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba USAID imekuwa ikitumika kama njia ya kupeleleza mataifa mbalimbali duniani. Sasa mataifa ambayo yanaendelea, kwanza ni lazima yakubali kuacha anasa, ni lazima wakubali kuishi maisha magumu kidogo, ili mwisho wa siku kutembelea mashangingi, misafara mikubwa ya magari, kutumia kupeana posho kwenye mavikao pamoja na mambo mengine, wanaweza kukubali kujiminya kidogo, wakakubali kujibana kidogo, ili hizo fedha ambazo zilikuwa zinatumika kwenye hizo hafla pamoja na magari ambayo ya kifahari ziweze kutumika kwenye kufanya reform, hasa kwenye hizi sekta ambazo nasema ni sekta mtambuka, sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu, sekta ya utalii pamoja na maeneo yote, sekta ya kilimo, ambazo hayo ndiyo ambayo yalikuwa ni maeneo ambayo USAID ilikuwa imejikita kwa kiwango kikubwa katika maeneo hayo. Lakini pia tunafahamu USAID inatajwa kwamba yenyewe imesambaza sana mila potofu ambazo ni mila ambazo zimekuwa zikipigwa marufuku na mataifa mbalimbali yaliyopo katika bara la Afrika. Mila kama masuala ya usambazaji wa masuala ya ushoga pamoja na mapenzi ya jinsia moja inatajwa kwamba huenda pia imekuwa ikifadhiliwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa hii ni kama wake up call. Tunaweza tukamuona Bwana Donald Trump kama mtu mkatili sana, lakini upande wa pili tukiamua kuangalia upande wa pili wa shilingi, tunaweza tukamuona Bwana Donald Trump anataka kutufundisha namna ya kujitegemea. Je, ndani ya hizo siku 90 ambazo Bwana Donald Trump kapiga marufuku, kuna jambo lolote ambalo tunajifunza? Kuna watu watakufa kwa sababu USAID haifanyi kazi? Au inaweza ikatuletea na sisi kujifunza kutengeneza sera zetu, kufikiria namna bora ya kuishi bila USAID? Nadhani kuliko kumchukia sana Bwana Donald Trump, tunaweza tukaitumia hii kama njia bora ya kumuvu kutoka eneo moja tulilopo kwenda katika eneo jingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.